Kwa sababu hata wakati wa Yesu mambo yalifanyika bora. Bwana asifiwe sifa.
Amen.
Matthew 4 mpaka 10. Na nitasoma. Then Jesus was led by the Holy Spirit into the wilderness to be tempted by the devil. After fasting for 40 days and for 40 days and 40 nights, he was hungry. The tempter came to him and said, "If you are the Son of God, tell this stone to become bread." Jesus answered, "It is written, man shall not live on bread only, but on every word that comes from the mouth of God." Then the devil took him to the holy city and had him stand on the highest point of the temple. "If you are the Son of God," he said, "throw yourself down, for it is written, he will command his angel concerning you, and they will lift you up into the hand, so that you will not strike your foot against a stone." Jesus answered him, "It is also written, do not put the Lord your God to the test." Again, the devil took him to a very high mountain and showed him all the kingdom of the world and their splendor. "All this I will give you," he said, "if you will bow down and worship me." Jesus said to him, "Away from me, Satan, for it is written, worship the Lord your God and serve him only." 11 na kumaliza. Then the devil left him, and angel came and tended him. Attended him. Bwana Yesu apewe sifa. Haya ni maandiko tumeyasoma tena. Ni wakati Yesu alikuwa anajaribiwa pale in the wilderness ama nyikani. Bwana Yesu apewe sifa. Hili neno ningetaka kuuliza swali. Ni nini kilifanya Yesu akaweze kushinda yale majaribu? Tunapoendelea. Nani hapo anaweza kuwa na jibu sahihi? Ni nini kiliweza Yesu akaweze kushinda?
Alijua neno.
Alijua neno. Jambo lingine, Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Alijua neno na hilo neno bado akaongozwa na Roho wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo yale yote ambayo alijaribiwa nayo aliyaweza. Pasingekuwa na Roho Mtakatifu hangeiweza. Lakini neno lilimsaidia. Kwa sababu gani? Neno la Bwana ndilo msaidizi wetu. Na ndiposa aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba sitawaacha kama yatima, nitawaachia Roho Mtakatifu. Kila swali ama majaribio aliyojaribiwa nalo, kila swali shetani alikuwa anamuuliza, anamjaribu nalo, alikuwa anajibu kupitia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anajibu. Bwana Yesu apewe sifa. Mchana wa leo ni sisi tunajaribiwa na shetani na yale mambo ambayo tunayoyapitia. Tazama Yesu, maandiko yanatuambia alipatwa na njaa. Akahisi wakati alikuwa anajaribiwa. Maandiko yanasema kisha Ibilisi akamwacha na tazama wakaja malaika wa kumtukia. Hapana, kuna mahali inasema ya kwamba alihisi njaa. Wakati alikuwa anajaribiwa alikuwa na njaa. Unaweza kuwa unajaribiwa na jambo lakini uko katika hiyo situation. Bwana Yesu apewe sifa. Unajaribiwa na shida na uko katikati ya shida. Sijui unaweza ukaweza yale majaribu ama yatakushinda nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Kile kinaweza tukaweza kushinda majaribu ni wakati unajaribiwa, unajua neno na sio kujua neno tu, uko na Roho Mtakatifu. Anaweza kukusaidia vile utajibu. Kwa maana Yesu akawaambia wanafunzi wake ya kwamba nitawaachia Roho Mtakatifu ndiposa yale ambayo niliyowanenea akaweze kuwakumbusha. Unaweza ukawa na neno la Bwana, lakini wakati uko katika majaribu neno lisahaulike ndani yako. Lakini ukiwa na Roho wa Bwana atakukumbusha. Yesu Usijaribu Mungu wako. Sijui wakati tunajaribiwa na majaribu, tunatoa matamshi gani ndani ya vinywa vyetu, ama tunamshinda shetani. Maandiko yanasema ya kwamba walimshinda shetani na ushuhuda wa vinywa vyao. Sijui kana kwamba ushuhuda wa vinywa vyetu yanaweza yakamshinda shetani. Maandiko yanasema ya kwamba kiasi ya kwamba shetani akamwondokea, akaona huyu simuwezi. Wakati majaribu yamekukumba, unajaribiwa na hiki, unaletewa hiki, unapata jawabu gani? Bwana Yesu apewe sifa. Ama unajipata pale unasema mimi hata sijui, hata ninaona ni kweli ni kana kwamba nimerogwa, hata ninaona ni kana kwamba kweli Mungu ameniachilia. Hii haiwezi ikapitiwa na Mkristo. Mahali nimefika sasa, nimefika Pesawari. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu hakusema nimetoka kwa maombi na shetani ukanijaribu. Hakuna mahali alijitetea, kwa sababu alikuwa anajua nini? Ako na mtetezi. Uko na mtetezi ambaye anakutetea wakati majaribu yamekukumba, wakati mambo yamekushika, wakati shetani anakujaribu. Sijui kana kwamba unajiulizia, na niwaulize, sijui kana kwamba tunajua wakati tunajaribiwa. Unaweza ukajua wakati shetani anakujaribu, kwa sababu maandiko yanasema naye amjaribu akakuja kumjaribu Kristo. Sijui kana kwamba unajua wakati shetani anakujaribu, akipima imani yako atapita tu, kumbe ni shetani ameomba ruhusa. Kama vile mbinguni walikuwa wamepatana wakiwa katika mkutano, shetani akanyemelea kwa mkutano ambao hakuwa amealikwa. Wakati shetani amejialika kwa mkutano wako na Mungu na Roho Mtakatifu, sijui anatapata nini ndani yako. Wakati anasema wacha nijaribu mtu fulani, wacha hivyo, anatoa ushuhuda, anasema ameokoka, wacha nipitie kwa mtu fulani, atatenda tu jambo aone vile roho yako itakuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati tunajaribiwa tunapata jawabu, ama tunaweza kujiepusha. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaweza kujiepusha na snare ama mitego ya shetani, ama tunajipata tunajitetea. Shetani atapitia mtu tu aseme jambo, akinena jambo, naye shetani atamake sure hilo jambo limenenwa limekufikia, kwa sababu ni roho yako inajaribiwa. Atamake sure huku hilo jambo likinenwa ama likitendeka, lakini atamake sure masikio yako yamesikia na hilo jambo limeingia ndani ya roho yako. Utareact aje? Wakati unareact, shetani anaondokea, anamwambia Yesu, ona mwenye unasema ameokoka, hebu mtazame umuone. Wakati nimemjaribu ameanguka kwa majaribu. Yesu akajua ya kwamba mimi sitajitetea hapa. Kwa sababu gani? Niko na Roho wa Bwana. Na Roho ni nani? The Holy Spirit is the third person of the Holy Trinity. Bwana Yesu apewe sifa. Roho Mtakatifu ndiye anatusaidia, na hii is a person. Wakati mwingine tukasoma kuhusu Roho Mtakatifu, unajua kuna watu wanaweza wakajiuliza Roho atanisaidia aje? Tukaona ya kwamba the Holy Spirit is a mighty God. Roho Mtakatifu ni Mungu na ni nguvu zake. Wakati unaona Roho, unaweza kuwa unamuita Mungu Baba. Baba, wewe ni Jehova Sama, wewe ni Jehova Nisi. Wakati umezama, unamuita, una acknowledge God the Father. Unaanza kusikia wengine wanasikia kama nywele zimesimama, unaweza pata wengine wanatetemeka, wengine wanaanguka. Ni presence yake. Huyo ndiye Roho. Bwana Yesu apewe sifa. Nguvu za Bwana ndiye Roho Mtakatifu. A spirit, Holy Spirit is God. Is God. Tulisoma aje kwa Bible study? God's power in action. Hata shuka Mungu, lakini atakuja akiwa nguvu zake. Bwana Yesu apewe sifa. Galilaya Yesu aliweza kutembea. Alitembea kwa Roho Mtakatifu, lakini ni Galilaya Yesu alitembea juu ya maji kwa uweza wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Aliweza kutembea kwa nguvu za Baba. Ili tukaweze kushinda majaribu, lazima tukuwe na Roho Mtakatifu ambaye anatusaidia. He is our helper. Pasipo Roho Mtakatifu hutaweza majaribu. Utajipata ni wewe unajipigania. The Holy Spirit is a teacher. He reveals. Yani ni mwalimu. Pasipo Roho Mtakatifu utakuwa tutaishi tukiwa wajinga. Maandiko yanasema ya kwamba Usiende, ni mimi nitaenda on your behalf. Bwana Yesu apewe sifa. A Holy Spirit is a help. The Holy Spirit whom the Father will send in my name. Ni Yesu akasema the Holy Spirit whom the Father will send in my name. Roho Mtakatifu yule ambaye Baba atakayemtuma kwa jina langu. Yule ambaye Mungu Baba atakayemtuma kwa jina langu, he will teach you all things and bring to you remembrance all that I said to you. Mungu Baba atatuma Roho Mtakatifu kwenu wa kufanya nini? Wa kuwakumbusha, ya kufanya mkumbuke yale ambayo niliyowanenea. Wanafunzi yale yote walinenewa na Kristo wangelisahau yote. Kwa sababu gani? Mwanadamu ni wa kusahau. Mwanadamu ni wa kusahau, lakini mtu akiwa na Roho wa Bwana atamfanya akumbuke. Yesu akawaambia ya kwamba Roho Mtakatifu ambaye alitumwa kwenu kwa jina langu, huyo ndiye atafanya muyakumbuke yale yote ambayo niliyowanenea, na mtaweza kuyanakili ndani ya roho zenu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo yule ambaye ako na Roho wa Bwana, ndiposa unaona mtu akikumbuka maandiko. Isaiah 60 verse 1 it says, "Arise and shine, for the glory has come." Pasipo Roho Mtakatifu sina wa kunikumbusha, nitasoma tu. John 3:16, for God so loved the world that he gave his only begotten son. Roho Mtakatifu ananisaidia. Philippians 4 verse 4, it says, "Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice." Roho Mtakatifu ananifanya niyakumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba the Holy Spirit and bring to you remembrance all that I said to you. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa na Roho wa Bwana utakuwa na wisdom, utakuwa na hekima mpaka ya kutamsha maneno, matamshi ya maneno. Ukiwa na Roho wa Bwana utaweza kupima maneno. Haya nikiyanena ni mabaya, haya nikiyanena. Hata ukiongea na mtu utaweza kupima maneno. Kwa sababu gani? Ako na kiasi, atakuonyesha hayo maneno ni mabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukiwa na Roho wa Bwana uko na wisdom. Ukiona mtu ambaye hana wisdom, umewahi sikia mtu akiambiwa na wewe huna hekima, huyo hana roho. Na wewe vile unaongea kama mtu ambaye hana hekima. Wewe unaongea kama mpumbavu. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo mtu hana roho, kwa sababu roho ako na hekima. Roho Mtakatifu anakupea understanding, anakupa kuunderstand. Ukiwa na Roho wa Bwana utaweza kuunderstand, utakuwa na utambulishi wa mambo. Kwa sababu gani? Ni yeye ako ndani yako. Unajua he is a person, ni mtu. Kwa hivyo ni yeye anakuonyesha kutambua mambo. Uko kazi, ni mwalimu atakufundisha. Roho Mtakatifu atakupea knowledge, atakupea fear of the Lord. Pasipo Roho huwezi ukamhofu Mungu. Unaweza ukanena chochote, unaweza ukafanya chochote bila kuogopa. Kwa sababu gani? Huna mtu wa kukuambia na haya ni mabaya, hakuna mtu wa kukataza. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukiwa na Roho wa Bwana atakuambia na hao watu unatembea na wao, hao sio wazuri, na hayo maneno unayoyanena, hizo nyimbo sio ya uungu, hizo nyimbo usiimbe. Hayo unayoyawaza ni mabaya. Ukiwa na Roho hutakuwa na wivu, kwa sababu atakwambia hiyo sio the fruit of the Holy Spirit, atakuondokea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wale walio wako na Roho wanaelekezwa na Roho wa Bwana. Na ndiposa Yesu, tumesoma Matthew 4 verse 1 mpaka 11. Yesu aliyaweza yote kwa sababu alikuwa na Roho wa Bwana. Majaribu huwezi ukayaweza bila Roho wa Bwana, lakini ukiwa na Roho wa Bwana utayaweza yote. Haijalishi ni majaribio gani utajaribiwa nayo, ukiwa na Roho wa Bwana atakoma ako mahali pale, anakupea jawabu, anakuambia vumilia, kwa sababu ukiwa na Roho uko na upendo, uko na utu wema, uko na uvumilivu, utaweza kuvumilia yale unayoyapitia. Ukiwa na Roho atakwambia Roho ni mvumilivu, kwa hivyo vumilia unayoyapitia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo utayaweza yote, hakuna jambo ambalo litakushinda nguvu. Kwa sababu gani? Roho ako na kila kitu. The Holy Spirit is a person, ni mtu. Na ni mtu kwa njia gani? Unajua Roho anaweza akakunenea. Unaweza kuwa umesimama mahali usikie Roho anakunenea. He is a person na ni Mungu, lakini wakati mnanena na yeye ni nguvu zake.
Ndiposa unasikia mtu akisema nilisikia nikinenewa. Kwa hivyo ni mtu.
Na anaweza akakasirika. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua Roho wa Mungu anaweza akakasirika kwa sababu ni mtu ako na feeling. Bwana Yesu apewe sifa. Roho anaweza akakasirika ama afurahie. Bwana mwimbaji akasema Roho ako na machozi akililia watu wa wale ambao wamekosa uaminifu, kwa sababu Roho ako karibu kupanda. Mwimbaji akasema Roho are na maithoria kererera ngoro iria. Kwa hivyo ni mtu anaweza akakasirika. Kwa hivyo ukitembea na yeye usipokuwa makini, unaweza ukamkasirisha na akuondokee. Ni kama vile unaweza kuwa na rafiki, mkosane na rafiki, atakuondokea, atakuacha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tuchunge sana kukasirisha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tukuwe na makini sana na tujue ni nini Roho hapendi ili tukiache. Ni nini Roho anapenda ili tukitilie maanani. Bwana Yesu apewe sifa. Ili aweze kukusaidia. Huwezi kusaidiwa na mtu ambaye hamuko kimoja. Lazima tukue kimoja na Roho wa Bwana ili akusaidie. Atakuonyesha na huyu mtu yale maneno ananiambia ni kana kwamba ya kunitoa katika uweponi mwa Bwana. Na yale nikipatana na mtu fulani, wakati tunaongea na yeye, ninasikia ninahisi roho yangu imechafuka. Atakwambia jiepushe na huyo mtu. Lakini pasipo Roho utadumu kwenda kwake, unatoka moyo wako ukiwa mzito. Lakini ukiwa na Roho atakwambia na ujichunge kukaa na mtu fulani, jichunge na kikundi fulani. Wakati umejiungana pamoja nao, unajipata umeharibika. Psalms 1. Tusikae viketi vya watu wabaya. Roho ndiye atakuonyesha, atakusaidia kujiepusha na wao. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona the Holy Spirit can feel, he has a feeling. Ako na feeling. Na ndiposa analilia kizazi ambacho kimepotea, akijua ya kwamba wakati huu karibu kuja kutumwa kwa Kristo uko karibu, umekaribia. Analia, analia. Bwana Yesu asifiwe. He can become sad or angry. The Spirit or Holy Ghost is God. Ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Kwa sababu hata kabla Yesu aletwe duniani, Roho Mtakatifu alikuwepo na ndiye Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu gani? Yesu alizaliwa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Roho, na maandiko yanasema ya kwamba ili tukaweze kukua makini kwa Roho, atakayekosea Roho hatasamehewa. Hata unaweza ukamkasirisha Mungu ama Kristo na usamehewe. Lakini maandiko yanasema ya kwamba atakayemkufuru Roho hatasamehewa. Hebu niulize, huyu ni mtu wa sio ni mtu wa kuheshimiwa na kukaa na makini sana wakati uko na yeye. Kwa sababu gani? Ni mtu mko na yeye, na maandiko yanasema ya kwamba ukimkosea Roho hautasamehewa, direct to the fire, furnace fire. Na imagine anakubali kukaa ndani yetu, si ni mtakatifu? Kwa hivyo tuchunge sana wakati Roho Mtakatifu ako ndani yetu, ni nini hizo kinaweza kikamkasirisha? Tujue ni nini hicho Roho ambayo Roho hakipendi, niweze kukikataa, kwa sababu yeye hana shida, ako sawa kukaa ndani yetu, lakini ni nini hiki kita maintain yeye kukaa ndani yangu? Ni nini hiki kita maintain ndani yangu? Bwana Yesu apewe sifa. Na tukiweza kujua ni nini hicho kitaweza kummaintain, tutaweza kumdumisha. Tukiona ya kwamba the third person of the Holy Trinity, who the eternally proceed from the Father. John 15:26 inasema ya kwamba the Holy Spirit is equal. The Holy Spirit is God power in action. Holy Spirit is God power in action. Unaweza ukajiuliza, na Roho Mtakatifu huwa anakuja aje? Naweza nikamwalika aje? Wakati umenyenyekea, unaalika uwepo wa Bwana, Baba anakualika na nguvu zako, unaanza kusikia umetembelewa. Hiyo ndio the presence of God. Bwana Yesu apewe sifa. Hizo ndizo nguvu za Bwana. Unasikia zimekujia, wengine wanasikia wajielewi, wanaanguka, wanasikia wanatetemeka, wengine wanasikia kwa sababu wako na feeling. Ukienda mahali pabaya, kuna wengine Roho akijua pale kuna danger, ukianza kukaribia unasikia wengine wanasikia nywele zimesimama, inakuambia na pale unaelekea kuna danger. Wengine jambo ikiwatendekea, tuseme kushago kumetendeka jambo ama mahali pengine, unasikia mtu ameanza. Bwana Yesu apewe sifa.
Unasikia sasa mtu ameanza kufeel na kuna jambo imetendeka. Roho anaanza kukupea confirmation na kuna jambo ambayo sio mzuri imetendeka. Wengine kama kuna jambo mzuri itawatendekea, wanaanza kuwa na furaha ndani yao. Roho anaanza kuwajuliza there is something. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri sana ku maintain the Holy Spirit. How to know and understand the Holy Spirit. Bwana Yesu apewe sifa. Unawezaje ukajua Roho Mtakatifu na kumwelewa? The Holy Spirit is the presence of God. Unaweza ukamjua kwa sababu gani? Ni nguvu za Bwana. He is the presence of God. The Holy Spirit is the presence of God in the life of a believer. But this does not mean that separate himself into three parts of God. Yaani atakana kwamba ni nguvu za Bwana wako Utatu Mtakatifu. Ukiwa na Yesu uko na Roho Mtakatifu. Ukiwa na God the Father uko na Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu uko na wao watatu. Kwa sababu hawaachani, wako na umoja, hawaachani. Ukimheshimu Kristo umemheshimu Roho Mtakatifu. Ukimheshimu Roho Mtakatifu umemheshimu Kristo. Kwa sababu gani? Yesu alisema yale yote ambayo nimewanenea, Roho Mtakatifu ndiye atawafanya muyakumbuke, ndiye atawafanya mkuwe na ukumbusho wa hayo yote. Kwa hivyo ni watu watatu wanapelekana kimoja, wako na umoja. Ninapomalizia, yenye ningetaka kuwaambia ni kwamba tujaribu kumaintain utakatifu tunapoendelea na kujua Roho wa Bwana, kwa sababu yeye pasipo Roho wa Bwana hatuwezi tukayashinda. Tumesoma Mathayo 4 kuanzia 1 mpaka 11 ya kwamba vile Yesu aliweza kuyaweza majaribu, na tukaona ya kwamba kwa sababu alikuwa anaongozwa na Roho wa Bwana, hotuba yote ya Kristo alitabiriwa na Roho wa Bwana ya kwamba atazaliwa. Hotuba yote ya Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Kila jambo alilolitenda, kwenda kufufua Lazaro, kwenda kwa Jairo, kila hotuba yake yote aliongozwa na Roho wa Bwana, alikuwa na elekezo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo aliyaweza majaribu mpaka kule nyikani kwa nguvu za Bwana, kwa Roho wa Bwana. Mungu akatuambia ya kwamba majaribio tunayoyapitia tutayaweza kwa uwezo wa Bwana, wa Roho wa Bwana, kwa nguvu za Bwana. Hatuwezi kwa mwili na damu. Vita zitakuwa lazima ziwe, kwa sababu hata Kristo alikuwa mwana wa Mungu, alijaribiwa, lakini ayaweza. Na akasema ya kwamba kikombe nilichokikinywea hata nanyi mtakinywea. Lakini wakati wa Kristo si wakati kama huu. Hakukuwa na huo roho, alikuwa ndani yake, lakini hakuwa ameanza kufanya kazi. Wakati ule wanafunzi wako wanatumia roho, kwa sababu walisema nikienda nitawaachia. Kwa hiyo wakati tuko na neema, tunasaidiwa na roho. Ukiona mtu anang'ang'ana, ameweka roho kando, amesema sasa ni mimi. Lakini ukiona mtu anamwachia, hakuna mahali Yesu aling'ang'ana kumwambia Shetani, unajua nilikuwa maombi, huwezi ukajitetea ukiwa na roho. Unajua mimi nimeokoka, unajua mimi sijui nini. Yesu alikuwa anajaribiwa, anamwambia, lakini neno limesema hivi, hiyo inaondoka. Kama wewe ni mwana wa Mungu, alikuwa na uwezo wa kumwambia yeye ni mwana wa Mungu. Alikuwa na uwezo wa kupindua hayo mawe yakabadilika yakawe mikate, lakini kupitia Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho hana majivuno, hana kujionyesha, mimi nimeokoka, wacha muone vile ninaweza nikatenda. Alimwambia neno limesema ya kwamba usiwahi mjaribu Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Akajaribu kwa unyenyekevu. Sisi wa Kristo tunaongozwa na Roho, tutaondoa uwili wote, tutaondoa kiburi, tutaondoa roho yeyote ya fitina, roho ambayo haitokani na Roho Mtakatifu, ili tukaweze kuzaa matunda ya Roho. Bwana Yesu apewe sifa. Ili tukaweze kuzaa matunda ya Roho, lazima tukue na Roho. Mwimbaji akasema hauwezi ukazaa tunda ambayo ni tamu kutoka kwa mti ambao uko na ukali. Lazima Roho azae matunda ya Roho. Pasipo Roho hakuna vile unaweza ukawa na upendo.
Sifa. Kwa hivyo tukiwa na Roho tutakuwa watamu. Mtu ambaye hana Roho atakuwa tasteless. Maneno yake yatakuwa meaningless. Kwa sababu gani? Ni atajiongoza. Bwana Yesu apewe sifa. Maneno yake atajaribu kujiongea. Kwa sababu ni atajiongea, hatakuwa na ladha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Ni yeye ananena. Lakini hakuna wakati Roho wa Mungu anakosa ladha. Hatawahi kosa ladha. Hili neno halijawahi kosa ladha. Tangu wakati ya miaka mpaka wa leo tukilisoma, kwa sababu tuko na Roho Mtakatifu, inakuwa na ladha. Nyimbo ambazo zimeimbwa kupitia Roho Mtakatifu ziko na ladha. Bwana Yesu apewe sifa. Huwezi ukazilinganisha na nyimbo ambazo zinaimbwa. Wimbo ambao unatukuza Roho wa Bwana uko na ladha, mpaka kwa masikio yako unatamani kuyasikia, mpaka kwa moyo wako unatamani kusikia huo wimbo. Kwa sababu gani? Unatukuza Roho wa Bwana. Kwa sababu gani? Roho hajawahi kosa ladha, hajawahi yani kuwa tasteless. Lakini mtu ambaye hana Roho wa Bwana anakuwa tasteless, anakosa ladha, anakosa kukubalika, anakosa kibali. Roho wa Mungu ako na kibali, lakini mtu ambaye hana Roho ako na kibali. Dakika moja ndio niite apostle. There are layers of the Holy Spirit work on us by peeling away our sinful characteristics and replacing them with godly characteristics. His work in us make us more and more like Jesus. Mambo ni mengi tunaweza tukayasoma, lakini anatuambia ya kwamba kazi ya Roho ni kutoa yale ambayo ni mabaya ndani yetu, ana replace yale ambayo ni mazuri. Kwa hivyo ni anaondoa fitina, anaweka tunda la Roho. Anatoa mambo mabaya, anaweka amani, upendo, uvumilivu, utu wema. Anatoa yale ambayo anaona na haya, nataka kukaa ndani yako na huna haya, nitakuondolea nikuweke. Anakutakaza. The work of the Holy Spirit is sanctification is the process of the Holy Spirit stripping away our sinful habit and bringing us into a holiness. Maana sifa. Tukiwa na Roho tutaishi tukiwa watakatifu. Tutapendana. Tukiwa na Roho wa Bwana, nikikutazama nitaona wewe ni jicho langu. Nikiwa na Roho wa Bwana nitaweza ku acknowledge my eyes. Nitaweza kuheshimu jicho langu. Nikiwa na Roho wa Bwana, nikijua wewe ndiye mkono wangu, nitakuheshimu. Kwa sababu gani? Nitajua na wewe ni mkono wangu. Pasipo wewe sitaweza kushika kitu, nitakuheshimu. Nikijua wewe ni mguu wangu, nikiwa na Roho wa Bwana nitajua wewe unafanya nikaweze kwenda. Kwa sababu gani? Mwili wa Kristo ni a part of it, imefananishwa na the part of the body, vile ina function. Nikijua wewe ni mapua yangu, nikiwa na Roho nitaweza kukuheshimu kwa sababu ninajua wewe ni wa maana, wewe ni wa dhamana ndani ya viungo vyangu. Na pasipo Roho sitakuwa na upendo, nitakuwa naona wewe ni mkono lakini sikuheshimu, sijali. Hata ukiona mkono umeungua sijali. Kwa sababu gani? Sina Roho. Lakini nikiwa na Roho nitakuwa na mambo yote mema. Karibu Apostle, tamatishie na ubarikiwe sana.